Sema yale ambayo yangepaswa kusema kwa kutambua kwamba maamuzi yenu mimi mwenyewe amenipa faraja kubwa sana na amekipa faraja chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Tulifanya maamuzi kwa msingi wa demokrasia. Tulikuwa tuna nafasi ya kuchagua, lakini sisi kama viongozi na kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi hatukupewa nafasi ya kuchagua. Tulipewa nafasi kutimiza wajibu wetu, nao si mwingine ni kuhakikisha kwa mujibu wa ibara ya 5 ya katiba ya Chama cha Mapinduzi kifungu cha kwanza kidogo mabano 1 kinasema wazi kwamba utakapofika wakati wa uchaguzi ni jukumu la Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba inashinda chaguzi, iwe kukamata dola, wabunge pamoja na serikali za mitaa ama pamoja na madiwani. Sasa kwa sababu sote hapa tulioitana ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo tunapongezana kwa kutimiza wajibu wetu wa kikatiba. Sisi moyo tunapongezana kwa kutimiza wajibu wetu wa kikatiba kwa mujibu wa katiba ya chama chetu, kwamba tunapokwenda kwenye ushindani wa uchaguzi ni lazima sisi tuungane, tushikamane, tusaidiane ili kufanikisha ushindi dhidi ya huyo mpinzani anayeshindana na sisi, Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo neno pekee la kusema ni kwamba nakushukuruni sana, lakini kwa sababu mimi ni kiongozi na uongozi wangu unatokana na ridhaa yenu nyinyi, bila shaka yapo mambo ambayo tumezungumza, yapo ambayo Mwenyezi Mungu ametupa nguvu ya kukamilisha, yapo ambayo Mwenyezi Mungu hajatupa nguvu ya kuyakamilisha. Sasa naomba tuchukue nafasi hii kukushukuruni, lakini pia na kuahidi yale ambayo Mwenyezi Mungu hajatupa nguvu ya kuyakamilisha, basi tukumbushane, tushauriane, tuelekezane ili nao tutimize wajibu wetu wa kuyakamilisha, ili huko mbeleni huko chama chetu kisije kaadhibiwa. CCM oyee! Pakifika pahali pa kuadhibiwa, waadhibiwe wagombea, lakini chama chetu kisiwe sehemu ya kuadhibiwa. Kimetoa fursa ya uongozi, kimetoa fursa kwenu nyinyi mpate nafasi ya kuwapima viongozi wenu ili muweze kuona namna anavyowajibika kwenu, baadaye muweze kupata nafasi ya kufanya maamuzi katika kujenga mustakabali wa vijiji vyetu, katika kujenga mustakabali wa Zanzibar yetu, katika kujenga mustakabali wa Tanzania yetu. Sasa ningepaswa kusema neno asanteni, lakini kuombeni sana kwamba ipo haja ya kuendelea kushirikiana nanyi katika kujenga na kuimarisha kijiji chetu. Yapo baadhi ya miradi ambayo haijakamilika, ipo baadhi ya miradi ambayo